Ni zipi zile sababu wewe ni mmojawapo ambao umetoka na umesema mmeshindana tabia, na zile tabia ndo tunataka tujue ili zikawe mwongozo kwa wadada zetu ambao bado hawajaolewa. Tunaomba utuambie ama utuelekeze ama uelekeze wanawake wenzako.
Ya, nilitokea kwa sababu ya furugano za pale nyumbani. Mimi kweli kusema ukweli, mimi na mume wangu tulikuwa tunapendana sana tu. Lakini kilichopelekea sisi na mume wangu tuachane ni familia yake. Ndio imesababisha mimi na mume wangu tuachane, hiyo basi.
Bwana, niite Simoni Mtumbari SK_277. So leo bwana niko kitani hapa na nimekutana na binti ambaye tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu ili tuweze kujua nini ambacho kimejiri. So ungana nami tu kwa muda huu ambao tutakwenda kuburudika na burudani ambazo zinatoka hapa BIN K TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea BIN K TV channel yetu, usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bwana, twende sawa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hivi tukufahamu kama nani?
Kwa majina naitwa Anto.
Yes, bwana, nakuona mazingira ya nyumbani nini kama kawa hujaolewa?
Mimi nimeshaolewa.
Oh, na upo nyumbani.
Ya, nipo nyumbani.
Yes, bwana, kuna kipindi hapa nimesikia umeolewa alafu ukawa umeachika and then ukarudi nyumbani na ukawa umeolewa tena. Umejisikiaje kufanya kitu kama hicho?
Na mimi kwa sasa hivi siolewi, nipo nyumbani. Ila nilikuwa naolewa, nikarudi nyumbani kaachika. Ila kwa sasa hivi sina mwanaume yote ule, nipo kwetu.
Ila siku tu hizi za nyuma tu nimesikia ulikuwa umeolewa na umerudi tena. Tunaomba utueleweshe, ulikuwa umeolewa ukaachika na ukaolewa tena afu ndo ukarudi nyumbani ama hapo ukoje?
Ama nilikuwa naolewa ila sijaolewa tena. Kwa sasa hivi nipo nyumbani kwetu natulia tu.
Ni kitu gani ambacho kilikupelekea wewe mtu ambaye umeshaolewa tayari kutoka kuachika na mume wako na kurudi nyumbani? Vile visababu ambavyo vilikuwa pale tunaomba tuvijue.
Tumeshindana tabia na mwanaume huyo, ndio maana tumeachana.
Na upo sasa hivi nyumbani takriban miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 4
Na hujaolewa tena?
sijaolewa tena.
Kwa nini hujaolewa mpaka sasa hivi?
Sijataka kuolewa tu, maana wanaume wote ni waongo.
Wanaume ni waongo. Wakina nani ambao wamekudanganya na umejuaje kwa wanaume wote ni waongo?
Wakina nani? Wanaume tu, wale ambao alikuwa ni wasi alikuwa mwanaume.
Na mpaka sasa hivi umesema kuwa umechukia wanaume, ni asilimia ngapi ambao umewapa wanaume kuwachukia? Ile asilimia ambayo iko pale kwa kuwachukia wanaume.
Ni asilimia nyingi tu. 100% kabisa.
Kwa ina maana kwamba sasa hivi nikisema nichukue nafasi ya kukutongoza hutonikubalia?
Hamna, sitakukubalia.
Kwa lipi?
Maana wanaume wote ni waongo, hali ni moja tu, tabia ni moja ya wanaume.
Danto, hivi akitokea mwanaume sasa hivi akaja nyumbani kuonana na wazazi akileta posa, je, unaweza kuwa tayari kuwa naye ama kupokea hiyo posa?
Naweza kawa tayari kama tumekubaliana sio wawili.
Kama mmekubaliana nyi wawili. Hivi kule ulikokuwa umeolewa awali takriban miaka 4 iliyopita, ni tabia zipi ambazo uliziona kuwa zina sababu sana na zikakupelekea wewe kuondoka katika ujumba wako?
Tumeshindana tu na hali ya nyumbani, ndio maana nimeona nitoke nirudi kwetu.
Na tukiangalia asilimia kubwa sana ya wanawake wanaolewa, wanaachika, wanaolewa, wanarudi kwao, ni zipi zile sababu? Wewe ni mmojawapo ambao umetoka na umesema mmeshindana tabia, na zile tabia ndo tunataka tujue ili zikawe mwongozo kwa dada zetu ambao bado hawajaolewa. Tunaomba utuambie ama utuelekeze ama uelekeze wanawake wenzako.
Ya, nilitokea kwa sababu ya furugano za pale nyumbani. Mimi kweli kusema ukweli, mimi na mume wangu tulikuwa tunapendana sana tu. Lakini kilichopelekea sisi na mume wangu tuachane ni familia yake. Ndio imesababisha mimi na mume wangu tuachane, hiyo basi.
Familia ilikuwa ikutaki, ilikuwa inakutaka, ama ni vitu gani ambavyo waliingilia kati mapenzi yenu, mahusiano yenu wewe na mume wako?
Familia yake ilikuwa initaki.
Unajua mtu mpaka afikiwe kuchukiwa na watu kuna visababu ambavyo vinakuwa viko hapo kati, ikiwemo kwa upande wako wewe mwanamke kunakuwa ni hali ya kuwa lazy sana, kuwa umechoka, kuwa mvivu, so unashindwa kufanya uwajibikaji wako kama mwanamke kuolewa.
Wewe labda ulikuwa miongoni mwa hivyo vitu ulikuwa mnavifanya, so ndo ikapelekea sababu familia kukuchukia, au nadhani ni kitu kingine kipi ambacho kinaweza kawa na sababu kuu familia kutokukupenda?
Hiyo sio sababu eti ni mvivu kisa nichukie kisa ni mimi ni mvivu, hamna. Hiyo sio sababu. Walikuwa wanipendi tu wenyewe.
Na ukachukua maamuzi moja kwa moja kuja nyumbani.
Eh.
Ninavyokuona bwana, we ni wa white sana na ni mzuri kiasi fulani. So, familia ilishukia kitu gani sasa kutoka kwako? Uzuri unao, mwili mzuri unao, mchapakazi wewe uko, so kitu gani ambacho kime, ama wewe ni mtu wa huko nyuma unavijua?
Hamna. Nimenichukia tu.
Neno unamtakia nini mume wako?
Mume wangu namtakia Mungu ambariki huko alipo, amlinde, na pia nampenda sana tu, sijamkataa kivile.
Okay, neno moja kwa wanawake wenzako.
Wanawake wenzangu nawapatia, wakiamua kuingia kwenye mahusiano ni vizuri wazingatie mahusiano yao, yaani wapendane tu, na wakiolewa wasiachike kama jinsi nilivyoachika mimi, maana kila mwanamke na tabia yake. Ndio hivyo.
Oye, asante kwa muda wako.
Haya.
Yes, ebana, ulikuwa nami muda wote Simon Mtumbari Scar _277. Bwana, naendelea kupiga mwingi sana na nilikuwa na dada Anto, tulikuwa tunapiga naye story mingi sana. So moja ya story ambayo tulipiga naye ni kuhusiana na vile alivyokuwa ameolewa na hatimaye akaachika na akaolewa tena, na ametushauria sisi wakina dada kuweza kuzingatia mahusiano na tukiolewa tujaribu kuvumilia kila hali. Bwana, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea tena YouTube channel, na kukumbusha usikose kugusa alama nyekundu, kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila update zetu tunapoachia vitu vikali kama hivi. Asante.